Vijana wetu wawili, Gideon Kennedy Lukilo pamoja na binti yetu Melody. Vijana hawa nilikuwa nasema tena nafikiri wiki iliyopita, vijana ambao tumekuwa nao hapa kanisani kwa miaka kadhaa, na ni ajabu sana kwamba vijana hawa hawako Dar es Salaam sasa hivi, lakini Melody utamkuta Jumanne wakati mwingi sana kwenye ibada za WWK na Jumapili kanisani. Ni jambo la kupigiwa mfano. Yaani ni washirika na ni washirika kweli. Gidi yuko Manyara, lakini wakati mwingine huwa nasahau kabisa kwamba yuko Manyara. Nafikiri na yeye yuko Bagamoyo. Maana ni mwepesi kweli. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yao. Wamekaa kanisani, wametumika kanisani. Gidi ni mwanamuziki mzuri sana. Kwa wakati wote ambao amekuwa hapa full time, yuko kwenye praise team na Melody pia. Na kwa hiyo wamemtumikia Mungu kwa kiasi kizuri kwenye maisha yao ya ujana. Kwa hiyo sasa tujiandae, naomba tafadhali studio kwa ajili ya kuniletea hapa Kennedy, nani sasa kazi kweli nishazoea Gideon Kennedy Lukilo. Kimleta Kennedy hapo itabidi mlete na mama Lukilo. Aya, mlete nani Gidi. Gideon aletwe hapa.
Yesu Masia.
Hallelujah.
Niseme nini Bwana? Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa yote nashukuru. Oh, niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Baba, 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 kwa yote nashukuru. Niseme nini? Kulipa wema wako. Oh, niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa wema wako maishani mwangu, kwa yote nashukuru. Niseme nini? Nikupe nini? Oh, amani, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nashukuru. Niseme nini? Niseme nini?
Niseme nini Baba? Niseme nini Baba? Kwa mapenzi unayonipa, kwa yote nashukuru. Niseme nini Baba? Niseme nini? Oh, nikikufananisha na yoyote huwezi kufanana Mungu wangu. Niseme nini?
Mimi ni yule moja kati ya wale wakoma 10. Aye. Chipe. Chipe.
Gidi huyo.
Bina na yo. Bina na yo. Ah, bina na yo. Piti.
Haya basi bana, basi basi basi.
Chipe. Chapi basi.
Asante studio.
Chapi basi.
Mbona muondoki? Haleluya. Nataka kumbeba tena Gidi, ujambo? Unajisikiaje? Wewe bwana, ukiwa na uchumba unafunga simu. Mimi asubuhi nakutafutia kweli kweli nikuombee. Simu haipatikani. Haya bwana, vizuri. Sasa wakati huu ni wakati mzuri.
Naomba binti Melody Apolinari aweze kuletwa mahali hapa mchana wa leo. Naomba tafadhali muniletee wakina mama na wakina dada yule binti ambaye leo ni siku yake. Kwa kawaida hapa wakati wakiingia, wakati huu wa uchumba huwa hatusimami, tunawatia moyo waendelee mbele, wafike siku ile kubwa zaidi, tuwape heshima ya kusimama. Kwa hiyo leo tunawabeba tu. Wakaka lakini wadada hawabebwi. Haleluya. Haya, naomba tafadhali studio uniletee huyo binti ili tuendelee hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Jamani, makofi na vigelegele. Melody huyo. Vigelegele vya kutosha. Barikiwe, barikiwe. Gideoni. Haleluya, jamani, makofi na vigelegele. Nilikuwa naona Gidi anasimama huku mbali huku. Yaani unajua Gidi huwa anajifanya mtakatifu sana. Na mimi najua, yani mimi namjua kuliko yeye anavyojua namjua. Wewe mtu mtakatifu anaweza akaenda leo akatuleta hapa kweli? Mtu mtakatifu huyo. Mtakatifu Gidi leo ametuleta hapa, lakini jamani, kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Amen, amen. Kijana mzuri, kijana aliyenyooka, anayetembea vizuri, hana mashaka, hana mashaka kabisa. Pamoja na binti yangu Melody ambaye pia ana ushuhuda mzuri kabisa kabisa usio na mashaka yoyote. Watu hawa wamekwenda kwa wazazi, walikuja kanisani, tukakaa nao, tukazungumza nao, tukawasaidia katika maana ya kuwaongoza, kuwapa mashauri. Wakaenda kwa wazazi wa pande zote mbili, wazazi wakakaa nao, wakakubali hoja zao, wazazi wakakaa pamoja. Na wazazi sasa wametuambia kwamba wako sasa tayari kushuhudia Gideon akiingia kwenye hatua nyingine mpya ya juu zaidi pamoja na Melody kwa maandalizi kwa ajili ya harusi. Ndio maana wazazi wote wako hapa, wamekuja hapa kwa sababu jambo hili limepata kibali katika mioyo yao. Sasa nikuombe Gideon pamoja na Melody mgeukie huku Mbadilishane sasa positions. Wanaonaga kanga, lakini kanga nyeupe ni leo. Mtazame huku kwangu, mtazame huku kwangu. Wapendwa watu wa Mungu, vijana hawa wawili walio mbele yetu ni Gideon Kennedy Lukilo pamoja na binti yetu Melody Apolinari. Na hawa wawili kama nilivyosema, tuko tayari sasa kutangaza uchumba wao kwa sababu wametimiza taratibu zote. Yaani hivi walivyo, kilichobaki ni kujiandaa kwa ajili ya harusi tu basi. Lakini ni wahoji angalau hata kama swali moja au mawili. Unajua wazazi na ndugu zenu, rafiki zenu, tuna hamu sana ya kuwasikia maneno yenu. Watoto wanapokuwa nyumbani wanakuwaga watoto tu, hawakui. Lakini wakati mwingine tukisikia kauli zenu tunashangaa, Gidi anaweza kusema hivi? Jamani, Melody naye anaweza katamka hivi? Hebu sasa rudini hapo kwenye kanga yenu. Melody, umetoka ulingoni, sogea huku, usiogope, niko kukulinda hapa. Sogea nyuma tena kidogo, kanyaga kwenye kanga kabisa kabisa kama haya, geukianeni mtizamani sasa. Gideon, nikuulize mwanangu, wewe umekuja hapa, nimepewa na baba yako nikulee kiroho, umekuja kusoma. Mambo hayo ulianza lini? Maana Gidi mjasiri sana. Gidi ana mambo makubwa sana ukikaa naye chemba. Otherwise huwezi kumsikia akizungumza, zungumza sana. Gidi, ulimuona lini Melody? Sio kumuona hivi yani kwamba unamuona kama dada wengine, ukamuona tofauti. Ilianza lini? Sema kweli, mtu wa Mungu.
Amina. Amina.
Leteni ile mic inayozungumza, ndio inayozungumza zaidi. Kama akisema polepole muongezeni volume. Haya Gidi.
Kwanza Melody namfahamu kama rafiki yangu wa karibu. Pia jirani yangu ambaye tumeishi naye jirani kwa muda mrefu. Pia ni
Bwana unanipiga siasa wewe. Urafiki umeanza lini? Hapa hapa leo. Yaani mzee Gidi, mzee Kennedy ajue. Kumbe tunakaa tunazuia, kumbe watu wengine wanafanya urafiki huko mtaani huko. Urafiki wa karibu ulianza lini? Mbona umesema rafiki yako wa karibu?
Urafiki wangu wa karibu ulianza kama mdogo wangu na rafiki yangu, lakini urafiki wa karibu kabisa kwenye kwa sababu
Hiyo lini hiyo? Kwa kukisia tu.
2015 14 kama ndugu, kama rafiki yangu na pia kama watu ambao tulikuwa kama tunakaa kama majirani.
Kwa wakati ulikuwa unajifanya dada yako, si ndio eh? Kama dada wa kiroho, si ndio eh?
Ndio, na mdogo
Wazazi wasio wakagundua. Haya, kumbe kitu kinachemka ndani. 2015 wapendwa, ni miaka mingapi iliyopita? Miaka 9 iliyopita, 10 karibu. Miaka 10 mwaka huu. Gidi, ndio mambo yameanza. Unajua wakati mwingine tunakaa si wachungaji, tunachunga vijana hawa. Wanatembea na siri zao nyingi kweli. Miaka 10 iliyopita, fikiria Gidi alikuwa na umri gani miaka 10 iliyopita. Unajua hata akisema mwaka kama 15 hivi ngapi, lakini ukienda nyuma vijana wanaanza mapema sana, na sio dhambi kama wakiwa nuruni. Tuna hofu sisi wazazi, sababu tunafikiria ni wadogo sana, hawezi kupambana na kuweza kusimama, lakini hawa wameweza kupambana na kusimama. Sawa, urafiki mpaka lini?
mpaka tulipomaliza chuo.
Mpaka mmemaliza chuo. Oh, that is very good. Hebu tumpigie makofi Bwana Yesu. Huyu jamaa alivumilia kweli mpaka amemaliza chuo. Twende polepole. Mkamaliza chuo sasa ikawaje? Wewe wakati unakaa Kigamboni ulipomaliza chuo, si ndio eh? Na yeye anakaa wapi? Haya. Ikawaje sasa siku hiyo unasema kwa kweli naona Roho Mtakatifu ananisukuma kwamba huyu ndio huyu. Na sasa ukachukua hatua gani?
Nakumbuka niliongea naye kwa njia ya simu.
Ya, vijana wengi sana wanapenda simu kwa sababu humuoni mtu usoni. Akikupiga down hamna shida, sasa unaweza ukalia peke yako chumbani. Kifikiria mko hivi uso kwa uso umejijasirisha. Kwenye simu kamwambiaje? Dada, nataka tuonane, au maneno hayo magumu. Vijana wengine wanakaa Hawachumbii hapa kwa sababu maneno yanakosekana. Na huwa yasemwi leo hapa ni madhabahuni wapendwa. Yaani tuko tu kwa ajili ya Bwana. Kwenye simu ukamwambiaje?
Kwenye simu nilimuelezea, actually nilimuelezea hisia zangu hususan za kumuoa.
Na yeye akasemaje kwenye simu? Kama kawaida yao.
Haikuwa ngumu sana kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananifahamu pia mimi.
Kwa hiyo haikuwa ngumu sana.
Haikuwa ngumu sana.
Alikupa jibu hapo kwenye simu?
Hapana, baada ya muda kidogo alinipa jibu.
Huwa anakaaga wanasema ngoja nimuulize Roho Mtakatifu. Kumbe akianza kuuliza actually anaanza kushukuru. Haleluya, Bwana umejibu maombi yangu. Ndio anamuuliza Roho Mtakatifu. Wao anatuchanganya. Wengine anaweza kukaa miezi miwili anajibu lakini hakupi tu. Hakuna unavyohangaika. Usikate tamaa kijana. Kama Roho amezungumza na wewe, ng'ang'ania hapo hapo. Mpe mic ya Melody leo. Mama yupo. Haya, Melody, Bwana asifiwe.
Amina.
Habari za Bagamoyo?
Nzuri.
Sasa umesikia habari za Gidi. Hebu niambie, siku hiyo ulipopokea simu, unaweza kukumbuka ilikuwa ni siku gani? Labda Jumapili umetoka ibada, Jumanne traffic jam.
Sikumbuki vizuri ni siku gani.
Lakini ilikuwa jioni jioni hivi au usiku?
Ndio. Jioni.
Jioni. Akasemaje mkaka?
Akaniambia ananipenda, anataka kunioa.
Na wewe moyoni ulisikiaje?
Amani.
Alijisikia amani. Unajua maana yake amani? Sasa ni kumwambia hapo hapo, kweli kaka na mimi najisikia amani. Sema nidhamu ya kiaya, huwezi kusema hapo mara moja hivi hivi watakuona sijui namna, hawezi kuelewa, si ndio eh? Kwa hiyo unavutia vutia, ulivutia kama siku ngapi?
Wiki.
Wiki moja tu. Wewe hukutusumbua sana. Hebu mpigieni Melody makofi. Angalau kwa wiki. Ni wachache sana wameshawahi kuja hapa wakakiri kwamba aliponiambia tu nikamwambia sawa kabisa. Na mimi napenda hiyo sababu alikuwa na assurance moyoni. Sasa kwa ajili ya Melody na Gideon, hawa watu kama anavyokuambia miaka 10 iliyopita walikuwa bado ni wadogo. Kwa hiyo hawa wanafahamiana kabisa. Wanafahamiana lugha lugha na vitu vya ujinga wa kitoto ule, mpaka sasa wamekuwa watu wazima, mpaka wamemaliza chuo na wanazungumza. Ndio maana huwa anasema kila wakati, play safe. Kuna watu wanaodhani kwamba unapozaliwa tu na mke wako mume wako amezaliwa wakati huo huo. Sio Biblia inavyofundisha. Akifaje? Hello. Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Unamwomba Roho akuongoze na akuonyeshe ni yupi. Sawa sawa, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Sasa special cases, anaweza akaja akazungumza na wewe akakwambia, ukiondoka hapa ukipanda basi ukafika Mwanza ukaenda Kagera, nenda mpaka kuna sehemu inaitwa Nyakanazi. Ukifika pale kuna kanisa moja dogodogo hivi la makuti, pale ndani kuna binti amekuwa akiomba miaka 3, ndio mke wako. Inaweza kutokea, lakini nasema ni vigumu sana. Mungu huwa anatengeneza mazingira ambayo unajikuta Daudi anaitwa na Sauli, na Mungu alishatengeneza mlango, akaenda akampigia kinubi, anamfahamu. He is no stranger. Sio mgeni. Ndio Mungu anavyofanya. Kwa hiyo hao walikutanishwa kwa mpango wa Mungu. Ndio tunachoweza kusema leo. Wazazi wao kama walikuwa wanafanya kazi pamoja, walikuwa marafiki, potelea mbali. Hao wawili walipokutana kulikuwa na mpango wa Mungu katikati yao. Kwa hiyo mimi naamini sana kwamba mke wako au mume wako atatoka katika mahali unapomfahamu. Kwamba utajikwaa tu kwa ajali umemfahamu wiki moja afu awe mke au mume bora ni nadra sana. Na wakati mwingi huwa it doesn't work out. Si kwamba na kampeni kwamba upate mwenza wa maisha hapa DIC, lakini kuwepo kwako DIC sio ajali. Ndio ninachosema.
Mungu amekutoa huko, amekuleta, amekuweka hapa, sio ajali. Kwa hata akikuonyesha hapa, amini katika moyo wako, kwa sababu mnafahamiana. Sasa mtu hujai kumuona siezi hata siku moja. Kwenye ibada anakuja Jumapili tu tena mara mbili kwa mwezi. Alafu nasema nimefunuliwa, mchungaji nimefunuliwa kabisa. Shauri yako. Lakini kwa ajili ya Gidi na kwa ajili ya Melody, sisi kama wachungaji mioyo yetu ina amani na sisi pia kabisa, kwamba Mungu anatenda jambo hili. Kwa ni maombi yetu kwamba Mungu atawabariki, Mungu atawainua, Mungu atawafanya kuwa baraka katika familia zote mbili kupita mawazo na maelezo, na Mungu atawafanya kuwa baraka katika kanisa lake, kwa sababu mmeitwa kutumika. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Sasa niulize kwako Gideon, umekuja na kitu gani cha kusema mchungaji, hii ndio ninaleta na ndio nataka vijana wajue, hata kama niko Manyara, lakini hapa usichezee, chezea not. Umekuja na kitu gani Gideon? Haya. Umechagua mtu sahihi. Haya, lete hicho kitu, mpe mwenyewe bwana, mpe mwenyewe. Na Mungu akubariki na wewe mwanangu. Mwaka usishe bila kutenda muujiza. Gidi, una kitu gani? Fungua. Fungua bwana. Alafu chomoa kabisa, kishike na kiona kinang'ang'aa. Bwana. Uko Manyara eh? Huyu bwana yuko karibu na wanako chimba chimba Tanzanite. Yaani Gidi mpole lakini ana mambo mazito. Sasa nisije nikasema sana. Maana mimi ni mchungaji, sio mtaalamu wa hivi, lakini macho yanaona wapendo, inang'aa kweli kweli, na hata hilo jiwe linang'ara pia. Sasa nikupe hii ili uweze kumvisha rafiki yako, mpenzi wako unayetarajia kumleta katika madhabahu siku moja kwa ajili ya kuwa mke wako. Na wakati unapomvisha utachukua mic tena ili useme kwa maneno yako mwenyewe yale ya moyoni, ukimweleza huyu binti ambaye ameacha wengine wote na akang'ang'ana na wewe mpaka mwisho. Apewe mic. Ukimaliza kusema ndio utamvika. Endelea Gideon.
Nimekuchagua wewe Melody kuwa mke na mwanamke wa ndoto za maisha yangu. Ninakupenda.
Amen. Naweza kumvika sasa hiyo pete. Hallelujah. Melody, hebu onyesha hivi kule kwenye kamera na watu wote waone dunia nzima kwamba Melody sasa mambo tayari. Amen. Melody anasema na yeye ana kitu anataka kufanya. Haya, nimsubiri huyu anayekuja na hicho kitu nataka kufanya. Okay, wow. Melody apewe mic na yeye azungumze kumwambia Gideon.
Gideon, ninakupenda, nashukuru kwa kuniheshimisha. Najua umekuja kama jibu la wazazi waliokuwa wakiniombea. Nakupenda.
Amen. Naomba mumpokee na Gideon na hiki nacho. Niomba wachungaji tuliopo wote tuje ili tuwaombee baraka wa watoto wetu. Naomba tuje tuombe kwa ajili ya watu hawa. Amen, amen, amen. Mama Lamwasha, karibu mama. Mama Pastor Lamwasha.
Amen. Haya, tuombe. Wapendwa, tufunike macho tuombe. Ukiweza kunyoosha mikono yako hapa mbele itakuwa baraka pia. Baba yetu na Mungu wetu, tuko mbele zako mchana huu wa leo kwa shukrani nyingi sana, kwa sababu Bwana umetutendea. Wewe Bwana mtakatifu unayejua watu wako ambao Bwana unawaleta kwa makusudi yako katika dunia hii, na Bwana unatembea nao hatua kwa hatua, kwa sababu Bwana wako watu nyuma yao wanaowapenda, wanaowaombea, ambao ni wazazi na ndugu wote pamoja na wapendwa. Bwana, kutokana na hayo yote unawatendea watu wako mema katika maisha yao. Na kushukuru kwa ajili ya Gideon, na asante kwa ajili ya Melody, asante kwa ajili ya maisha yao, asante kwa ajili Bwana mtakatifu ya unyenyekevu wao, na Mungu aliye juu mbinguni ya uchaji wao. Wamekutazama wewe Bwana kama Bwana wao na Mungu wao katika njia yao yote. Umewatendea kwa jinsi sio ya kawaida katika mambo mengi mpaka hapo walipofika leo. Umeponya miili yao, ukafungua njia yao katika mambo yote, mambo ya shule, mambo ya ajira na hata mambo ya mahusiano. Mchana huu wa leo tunapowaweka mikononi mwako, Bwana, tunakushukuru kwa kuwawezesha kufikia hatua hii, na kushukuru wote waliohusika Bwana mtakatifu kuwawezesha na kuwapa vibali. Na Baba, sasa nawaweka mikononi mwako Bwana, bado kuna hatua fupi iliyosalia kabla ya kuunganishwa pamoja katika ndoa takatifu ya Kikristo. Na kwa hiyo Bwana, na wawe katika mikono yako salama, wakalindwe afya zao na uzima wao, wakasimame Bwana mtakatifu na wakapate kibali kwa watu wote. E Bwana, wajalie katika maandalizi yao ya kuelekea kwenye ndoa, wakapate Bwana mahitaji yoyote yanayohitajika kwa ajili ya send off, kwa ajili ya harusi, na Bwana hata kwa ajili ya kuanza maisha yao. Asante kwa sababu Bwana mtakatifu, hakuna yeyote aliyekukimbilia akaaibika. Tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Basi Bwana mtakatifu, naweka katika mikono yako salama sasa, tukiwabariki katika jina lako Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Amen. Shangilie Bwana. Amen, amen. Amen, amen, amen. Sasa wakati huu nataka niwatangaze mbele yenu kwamba Gideon na Melody ni wachumba sawasawa na taratibu zote za kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo mkiwaona wanafanya mambo yao, mipango yao, watieni moyo, wala msidhanie kwamba labda wana ajenda nyingine. Hapana, ajenda waliosalia nao sasa ni moja tu ya kujiandaa kwa ajili ya harusi. Na kwa ajili ya Gideon na Melody hatukufungisha ndoa, tumetangaza uchumba. Lindeni ushuhuda wenu mbele za watu wote, na baraka ya Bwana iliyo pamoja naye nanyi itaendelea kuwafunika. Karibu mzee kiongozi, uje utuongoze katika kuwashika mkono. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri wa kuwapongeza ndugu zetu hawa, na tutaanza na wachungaji na mama wachungaji, na baada ya hapo tutakuja kwa wazee wa kanisa. Kwa mahali hapa ninaomba kama una kikundi unataka pia kuwapongeza, ninaomba uandike jina kwa ndugu Emmanuel, mhudumu wetu wa mahali hapa. Emmanuel, unaweza ukasogea ili upate kuandikisha makundi hayo. Na baada ya hapo tutaanza na wazazi na ndugu upande wa Gideon, na baada ya hapo wazazi na ndugu upande wa Melody.
Kwa baada ya hayo niombe sasa niwakaribishe wachungaji wetu wazuri, kiongozwa na mchungaji kiongozi na mama. Baada ya hapo nitawakaribisha wazee wa kanisa. Karibuni sana. Studio.
Asante kwa wema wako Bwana, umefanya mambo. Asante kwa wema wako.
Niwakaribishe wazee wa kanisa kwa mahali hapa, karibuni. Wazee wa kanisa karibuni.
Dance now. Give us your style, man.
Amen, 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 amen.
Let me teach you.
Niombe kama kuna ndugu upande wa Gideon ambao hawajatoa zawadi zao, karibuni. Tayari? Okay, naomba upande wa Melody, wazazi, ndugu na jamaa, karibuni. Studio tafadhali.
Hey!
Hao ni ndugu na jamaa kutoka kwa Melody,
Hey!
wanampongeza Melody.
Mwaminifu sana.
Baada ya hapa nitaomba kanisa namba 3.
Mwaminifu sana Yesu. Hey! Hakuna wastahili. Wastahili. Hey! Now we go. Namna hii.
Hao ni kanisa namba 3.
Gelegele kwa Yesu.
Na ndugu Gideon ni mshirika wa kanisa namba 3. Karibuni sana.
Tena 1 2 3 4. Hey! Pasua
Pasua bahari, Israeli wakapita, Bwana pasua miamba,
maji mengi.
maji mengi yakatoka, Bwana funga makano ya simba mbele ya Danieli. Bwana usifiwe kwa yale ambayo umetenda, Bwana pasua bahari, Israeli wakapita, Bwana pasua miamba,
Hey! Hey! Maji mengi.
maji mengi yakatoka, Bwana funga makano
Hey, hey, hey.
Asanteni sana kanisa namba 3, asanteni sana. Niombe watu kutoka Posta Family, Posta Pastor Family, Posta Pastor Family, Posta.
Sijakuna bado, sijakuna. Twende.
Baada ya hapo tutakuwa na wafanyakazi wa Melody, wafanyakazi wenzake na Melody. Baada ya hapo hao ni Posta Family.
Sio nia ya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa wote wajue kwamba yeye. Sio nia ya kusema kwamba ni wewe. Acha mataifa wote wajue kwamba yeye.
Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu, anayofanya kwangu ni mambo ya ajabu. Mungu ninayemwamini ni Mungu wa ajabu, anayofanya kwangu ni mambo ya ajabu.
Oh, sio nia ya kusema kwamba ni wewe.
Wana amen, wanakaa pamoja wapige picha nzuri, wapate picha kumbusho. Baada ya hapo wafanyakazi wenzake na Melody mjiandae, wanapata picha pamoja. Hawa ni Posta Family. Asante sana. Niombe sasa wafanyakazi na wenzake na Melody, karibuni studio tafadhali.
Anayofanya kwangu ni mambo.
Wewe, wapi vigelegele? Oh, mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Mimi ni kinare. Yeah, mimi ni kinare.
Baada ya hapa niombe kanisa namba 6, kanisa namba 6.
Mimi ni kinare.
Baada ya hapo tutaingia Uaminifu WK, huku anaabudu Melody. Karibuni sana kanisa namba 6. Kanisa namba 6 karibuni.
Pasua
Pasua bahari, Israeli wakapita, Bwana pasua miamba,
maji mengi.
maji mengi yakatoka, Bwana funga makano ya simba mbele ya Danieli.
Hao ni kanisa namba 6.
Bwana usifiwe kwa yale ambayo umetenda, Bwana pasua bahari ya simba mbele ya Danieli.
Hey!
Bwana usifiwe kwa yale ambayo umetenda, Bwana mzuri sana e Bwana,
Hey! Now we go. Sema
Hawa ni kanisa namba 6 wakiongozwa na
hakuna wa kufanana
mzuri sana
mchungaji Desmond
mzuri sana e Bwana,
anapoabudu binti Melody. Tukae vizuri tupate picha pamoja. Tukae vizuri tupate picha pamoja.
hakuna
Tusogee upande huu. Hawa ni kanisa namba 6 chini ya mchungaji Desmond Mwekera anakotokea binti Melody.
mwaminifu sana nani kama wewe wastahili.
Baada ya hapo grupu la uaminifu kutoka WK, uaminifu, na kama kuna kundi kingine chochote naomba nipate jina lake. Asanteni sana. Kanisa namba 6.
Hey! Now we go. 1, 2, 3, 4.
Uaminifu, karibu. Baada ya uaminifu watafuata WK.
1, 2, 3, 4.
Hawa ni uaminifu kutoka WK, kikundi cha uaminifu kutoka WK.
Vigelegele kwa Yesu. Mzuri.
Picha pamoja. Baada ya hapa WWK, wanawake wa Kristo wataingia. Asante. Baada ya WWK, DIC, WWK watafuata CS. Na kama kuna mtu atakuwa amesalia, nitaomba nipate jina lake hapa. Hao ni WWK kutoka DIC, Dar es Salaam International Church, Tanzania Assemblies of God. Hao ni wanawake wa Kristo.
Magumu unayopitia ni temporary, shida unayopitia ni temporary, watesi unaowaona ni temporary, say temporary, just temporary.
Hao ni WWK DIC.
Magumu unayopitia ni temporary, shida unayopitia ni temporary, watesi unaowaona ni temporary, say temporary.
Asanteni. Tujipange vizuri WWK, tupate picha pamoja. Baada ya hapa tutaingia CS. Asanteni sana. Asanteni sana WWK. Niombe CS tujiandae tuingie CS. Asanteni sana WWK, Dar es Salaam International Church, Tanzania Assemblies of God. Niombe CS tuingie, na kama kuna mtu yoyote ambaye sijapata jina lake mahali hapa, ninaomba nipate jina hilo. CS karibuni. DIC CS karibuni.
Oh, kule mbinguni wanasema, Arusha inasema, Baba tunasema, Baba tunasema,
Naomba tuingie CS karibuni.
Baba tunasema, Baba tunasema, Wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi, wazee 24 na maserafi. Kule mbinguni wanasema, Arusha inasema,
Karibuni CS, karibuni CS.
Baba tunasema, Baba tunasema, oh. Yes. Oh, Baba umetukuka, umetukuka Baba, umetukuka Yesu. Baba umetukuka, umetukuka Baba, umetukuka Yesu.
Hao ni DIC CS.
Upande huu.
Puti, puti, puti. Ah, kamata kote.
Tupate picha pamoja kwanza. Tupate picha pamoja kwanza. Wengine wasogee upande huu. Tusogee upande huu. Tupate picha pamoja kama kumbukumbu. Baada ya hapo nitawapa dakika moja na watosha kabisa. Asanteni sana.